Kikosi cha Young Africans kinaanza kushusha sajili za wachezaji. Kama ambavyo unavyojua, tunaelekea katika usajili wa dirisha dogo, na kikosi cha Young Africans kinaonekana kuwa na maeneo mengi sana ambayo yanahitaji kufanyiwa maboresho ili waweze kufanya vizuri na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na wana eneo la ushambuliaji ambalo kwa namna moja ama nyingine linahitaji kufanyiwa maboresho makubwa sana, kwa sababu winga zote mbili hazifanyi kazi nzuri. Kwenye eneo la striker sio Prince Mpumelelo Dube ambaye ameingia kwenye kikosi moja kwa moja na of course anacheza, lakini outcome yake haijawa bora sana kama ambavyo tulivyokuwa tunaendelea kutarajia. Andy Mbombo Boyeli ndio huyo naye hajaingia kwenye kikosi moja kwa moja. So Young Africans itabidi waingie sokoni na kushusha vyuma vya maana kweli kweli, yani wachezaji ambao wakifika watakuwa ni wachezaji ambao kweli unaona wamekuja kufanya vitu vitokee. Na kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe pamoja na Young Africans wao wenyewe kupitia video hii ambao wameiposti usiku wa kuamkia leo kupitia ukurasa wao wa Instagram, waliweka wazi kwamba muda wa kuanza kuangusha vyuma umeshafika, mwananchi kaa tayari. Muda wa kuangusha vyuma tayari umeshafika, mwananchi kaa tayari. Kwa hiyo tusubiri tuone Young Africans kuanzia muda wote wataanza kuangusha vyuma. Taarifa ambayo ilitolewa masaa 11 jana usiku. Hii posti tayari na comment zaidi ya 1000 na likes 34,000, kwa maana kila moja anasubiri kwa hamu sana kuona Young Africans wataanza kumwangusha nani. Sio mbaya ukaniandikia hapo chini kwenye comment unadhani Yanga waanze na nani? Utakuwa umefanya kazi nzuri sana. And ninaitwa Almachius Boniface Kanyasu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante baba.